Ni kilomita 47 hadi 50 toka Tanga mjini mpaka kufika Pangani, wilaya yenye historia kubwa na vivutio vya utalii wa ndani ambavyo Watanzania wengi hawavijui.
Chetunichetu.
Baada ya kupata mapokezi makubwa toka kwa mzee Leonard Sekibaha na ndugu Emmanuel Petro waliotuonyesha kiundani maajabu na mazuri ya wilaya hii ya Pangani.
Ni kilomita zaidi ya 49 kuelekea 50 ukitokea Tanga mjini. Nimekuja kwenye wilaya yenye historia yake, wilaya ya Pangani. Mtazamaji wa ITV, kipindi ni Chetunichetu. Mimi naitwa Sande Temba. Kama kawaida najaribu kuvinjari Tanga, Tanga ya wenyewe, kujua kuna nini kimejificha ndani ya wilaya hii ya Pangani, lakini historia kubwa ambayo yamkini tutaisikia kutoka kwa wenyeji ambao wamejikita ama wameweka nanga hapa Pangani. Hili ni jengo ambalo naamini lina historia yake, ukilitazama kwa nje ni jengo kuukuu wanasema, lakini yamkini yawezekana kuna kitu tutajifunza ndani. Odi mzee.
Karibu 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 mzee wangu Bwana Sande, karibu sana, karibu sana.
Odi, odi, odi. Naam, naam, naam. Naam. Asante sana. Asante sana bwana. Ehe.
Leo ni siku ya pekee, siku ya furaha kwangu kwa sababu nimepata fursa ya kueleza habari za Pangani.
Naam. Hebu tuambie sasa mzee, jina lako nani?
Jina langu ni Leonard Sekibaha.
Ehe. Ehe.
Kiutumishi nilikuwa mwalimu na baadaye nikawa afisa utamaduni wa wilaya hii ya Pangani. Nililetwa hapa mwaka 1981 nikitokea Mufindi.
Ukitokea wapi?
Kule Mufindi Iringa nilikuwa afisa utamaduni wa wilaya vile vile, lakini nilipofika hapa ofisi yangu ya kwanza ilikuwa hii, ambayo ofisi hii ndio ofisi ya mkuu wa wilaya, ilikuwa inaitwa Boma, ofisi ya Boma. Kwa hiyo hapa na ninyi mlivyofika hapa, mmefika kwenye ofisi ya kwanza ambayo ni Bomani.
Asante. Miaka takribani 38 umehudumu Pangani. Hebu kabla hujatupa historia ya hili jengo na kwa nini tuko hapa Bomani, labda Pangani kwa ujumla ina historia gani? Ina vivutio gani ambavyo tunasema tunaweza kwenda Pangani tukajifunza? Unaweza kuvitaja tu Pangani ya miaka ile 38 iliyopita na Pangani ya sasa.
Ndugu mtangazaji, Pangani ni tajiri. Ni tajiri kweli kweli, kwa sababu ndicho kilichotufanya sisi tukafikiria kuanzisha kikundi ambacho kitaweza kuitangaza Pangani, kikundi ambacho kitaweza kutangaza utalii wa kiutamaduni katika wilaya hii ya Pangani, yaani iwe ni kigezo chetu cha kuhakikisha kwamba tunaitangaza Pangani. Pangani imefikiwa na wageni wengi ndani na nje ya nchi hii.
Wanakuja kufanya nini? Yaani wanafuata nini hapa?
Wamekuja huku Pangani, hasa hasa wamekuja kutaka kujua historia ya mji mkongwe huu wa Pangani, na historia yake inaanzia mbali. Kwa mfano hapa tuliposimama, tumesimama kwenye boma ambalo lilianzishwa na Wajerumani mwaka
Mwaka 1890.
1890, lakini jengo lenyewe hili unavyoliona na milango yake na ghorofa zake, jengo hili lenyewe lilijengwa na Mwarabu mmoja ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa watumwa, alikuwa anaitwa Mohamed Salim Abrako. Abrako manake mnyororo. Huyu bwana alipolijenga mwaka 1810 alilitumia kwa ajili ya kuhifadhia bidhaa zake, kwa ajili ya kuhifadhia kuishi yeye mwenyewe humu ndani. Lakini alilijenga kwa kutumia nini? Ni mawe. Ukitazama ujenzi huu wote na ghorofa hili ni la kwanza katika wilaya hii ya Pangani, ghorofa moja, mawe, chokaa, udongo, vyote vimetumika katika kujenga jengo hili. Na mpaka leo hii ni miaka karibu 130 au 129 hili jengo limeweza kusimama.
Kutoka miaka hiyo karibia 129 huko. Kwa kabla Mjerumani jengo likuwepo.
Kabla ya Mjerumani jengo lilikuwepo. Mjerumani alilitaifisha hili jengo akaligeuza baada ya yeye kupigana na Bushiri. Bwana Bushiri yeye ndiye alikuwa mtawala katika sehemu hii ya wilaya hii ya Pangani. Baada ya Wajerumani kupewa hii nchi ya Udachi ya Afrika Mashariki walivyoiita katika ule mkutano, unakumbuka kuna mkutano uliandaliwa na Karl Peters, na tutakapofika mahali nitakuonyesha picha ya Karl Peters, nitakuonyesha picha ya mji mkongwe huu wa Pangani, na kwa kuwa una kamera Basi utachukua vitu vingi sana.
Wa Berlin ule. Mkutano wa Berlin. Sasa.
Basi yeye alipopigana naye tangu 1900 mwaka 1888 mpaka 1890 tarehe 15 mwezi wa 12 Abushiri alikamatwa na Mjerumani mmoja anaitwa Wizman. Huyu Wizman alipomkamata hapa Pangani alimnyonga. Na wao sasa wakachukua hili boma mwaka 1890 ili kwamba utawala wao uweze kuenea vizuri, na walichanganya wilaya ya Pangani na wilaya ya Handeni.
Mtazamaji, tunaingia ndani sasa ili tulione jengo lenyewe kutoka kwa mzee wetu atupe historia namna gani jengo hili. Elewa kwamba miaka hiyo ilikuwa jengo la Waarabu, lakini baada ya vita Wajerumani wakaliteka likawa ndio boma lao ama ndio ofisi yao. Hebu tuingie ndani mzee wangu ili tukaone humu ndani kuna nini kwenye hili jengo.
Hapa tuko ndani ya jengo hili la boma la kwanza lililoanzishwa na Wajerumani mwaka 1890. Jengo hili ni jengo la pekee kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba ni jengo la kwanza lililojengwa mwaka 1810 na Mwarabu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mohamed Salim Abrako. Jengo hili lina ghorofa moja. Sasa humu ndani ukitazama, angalia hii kwanza tutazame hii milango. Milango hii ni milango migumu mizito. Angalia hii. Hili ndio lilokuwa analitumia kufungia hii nondo hii. Na alafu ukitazama hii mikunjo hii, hii ni misumari mikubwa ambayo imeshikia hizi mbao. Kwa hiyo milango hii imeendelea kudumu. Hata alipokuwa amejifungia humu ndani, alikuwa na uhakika kwamba kweli amefanyaje, amejifungia.
Kweli halijakarabatiwa.
Hili limekarabatiwa kidogo kidogo wakati palipokuwa na umuhimu ama pengine sehemu imebomoka na nini, liliweza kukarabatiwa kwa sababu tangu huo mwaka 1890 wakati wa Jerumani sasa walipotutawala, wao ndio waliotengeneza huko juu hiyo canopy ya juu, hiyo baraza ya juu.
Sasa mzee wangu, naomba niulize kitu kimoja. Hili jengo ni la kihistoria la kumbukumbu. Mbona matunzo yake hayafanani na historia yake? Namaanisha kwamba kwa kweli na historia hiyo kwamba ni boma la kwanza ya Wajerumani, na Wajerumani walianza kuja Afrika Mashariki kutokea Zanzibar. Mara kwanza walitua Tanga, wakaenda kule Mweza, wakaenda sijui maeneo mengine Malagira kule, lakini mwisho wa siku walikuja pia hapa. Mbona matunzo yake hayaendani na historia nzito ya nchi hii kutoka kwenye utawala wa kikoloni?
Ndugu mtangazaji, hilo ni swali la msingi sana kwa sababu hilo linatukumbusha katika kuhifadhi. Sasa ule mwaka 1890 Wajerumani walipokuwa humu ndani, ina maana kwamba jengo lilikuwa zima na liliimarishwa kama hivi ulivyoliona. Lakini wakati ule mpaka 1920 Mjerumani alitawala katika hii nchi. Kwa hiyo jengo liliendelea kuwa zuri na likiendelea kutunzwa. Lakini 1920 mpaka 1961 wakati wa Waingereza nao walipokuwa wanatawala hapa ndani chumba kile kilikuwa cha mkuu wa wilaya, vyumba hivi vya huku vilikuwa maafisa tawala, unaona. Na huku gorofani vile vile huko kuliendelea kuwa nyumba ya DC huko gorofani. Lakini sasa tunavyoenda sasa mpaka mwaka 61 tunapata uhuru, baba yake rais wa nne Mzee Mrisho Kikwete alikuwa DC wa kwanza katika hili jengo. Ameendelea mpaka baadaye wakaja ma DC wengine kama Haruna Taratibu na wengineo, lakini DC wa kwanza ni Mzee Kikwete ambaye alianzisha hii wilaya wakati tukiwa huru huu mwaka 61. Na sisi baada ya hapo ma DC wetu wengi wameendelea kupita katika jengo hili mpaka mwaka 2016 tayari mkuu wa wilaya alishajengewa jengo lingine la ofisi kule Mkoma na akahamia kule. Sasa huku kabaki nini? Hapa ndani chumba kilichokuwa kinakaa mkuu wa wilaya kikawa cha mamlaka ya vitambulisho, na vyumba vingine ndani huko kulikuwa na ofisi ya katibu wa walimu. Huko juu kukabaki na ofisi ya idara ya uhamiaji, mamlaka ya maji, Pamoja na ofisi za elimu ukaguzi ambazo sasa hivi wote hawa wamehama baada ya halmashauri ambayo majengo ya halmashauri yako jirani hapa kujengewa ofisi kule Mkoma mwaka huu, ndio wote wamehama. Kwa hiyo hili jengo sasa, kwa mujibu wa hoja yako ya msingi ni kwamba haya majengo yenye zaidi ya umri wa miaka 100, yote haya ni majengo ya kihistoria, na hata kama halijafikisha umri wa miaka 100, lakini lina umuhimu wa kihistoria. Wananchi lazima wahamasishwe kuyatunza haya majengo kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo historia ya jengo hili ni ndefu, ambayo hata ukitazama, angalia ujenzi wake, unaweza kupiga picha uangalie huu uzuri uliopo hapa. Sasa yameweza kudumu. Sisi sasa hivi tunajenga majengo yetu kwa simenti kali, lakini baada ya muda unasikia jengo limeanguka. Lakini ufundi uliotumika katika kujenga majengo haya ni ufundi wa kuiga na kuhifadhi kama kumbukumbu za kihistoria za baadaye.
Asante sana, asante sana mzee wangu, afisa utamaduni mkongwe wa zamani, amekuja hapa miaka 38 iliyopita, umri wa mtu mzima kabisa, ambaye ameoa na ana familia yake na anatulisha mambo ya Pangani kwamba ni mji mkongwe ambao Waarabu walianza kupita hapa, lakini pia Wajerumani wakaja wakawapiga Waarabu wakachukua hili jengo. Kwa hiyo lina miaka kadha wa kadha, na mzee anajaribu kutuonyesha picha za wahusika kama ambavyo utakavyoziona. Labda kitu cha mwisho mzee wangu, unaona bwana, rudi tuko hapa kidogo.
Hebu tazama mji huu ulivyokuwa, alafu nasogea karibu ili uone alivyo miaka ya 1900.
Kwa hiyo ndio mji wa Pangani mwaka 1900 hivi. 1900.
Angalia vyombo hivi vya usafiri, na pwani yote hii imekuwa imesheheni majengo mazuri ya kale.
Kwa hiyo ilikuwa hapo hivi Pangani.
Ilikuwa hivi na majengo mengi bado yapo. Nilizungumza kwamba hebu nimezungumzia juu ya bwana mmoja anaitwa Bushiri.
Hiki ni kitabu chetu.
Huyu hapa. Huyu Bushiri wakati huo ndio alikuwa mtawala huku Pangani. Huyu hapa. Yeye huyu ndio alipigana sasa na Hermann von Wissmann, ambaye baada ya yeye kukataa utawala wa Jerumani, huyu hapo. Huyu alikuja Pangani na askari wa kutosha, akamkamata akamuua, unaona, hapa Pangani.
Kwa hiyo bwana alikuja Pangani akapigana na Mwarabu bwana Bushiri. Bwana Bushiri.
Sasa ndio akachukua huu mji ukawa chini ya mamlaka yao, na wakati huo nitawapeleka sehemu nyingine hizi ambazo mtaziona baadaye hizi, kwamba kuna vitu vingi ambavyo Wajerumani waliviacha hapa. Kwa hiyo katika kutembea kwetu
Hili jengo ndo lipi? Ndo hili?
hili jengo hili hapa,
Kwa ndo hili hapa.
hili jengo ndio hili hapa,
Lilikuwa zuri kabisa.
kwa zuri kabisa
Sasa tunaliona.
kwa hiyo sasa katika maelezo hayo kwa ufupi, imekuwa kuwaje hawa Wajerumani sasa wakakaa hapa na hivi vita vikatokea sasa kati ya huyu Bushiri na hawa Wajerumani. Kuna minara maalum ambayo iko pale feri, nitakwenda kuwaonyesha ili niweze kueleza maelezo mafupi, alafu tuende kwenye mji mkongwe huu wa Pangani muweze kuona vitu vingine.
Asante mtazamaji, basi ni tunasema ni chachandu ya Pangani, ndio tumeingia sasa kuitazama Pangani. Niko na mzee wangu, mzee nani ile maarufu jina lako?
Leonard Sekibaha.
Sekibaha Msambaa
Mimi ni Mpare wa Lushoto.
Mpare wa Lushoto. Una miaka mingapi kwenye dunia hii? Yaani umri wako?
Mna miaka 73 au 72, 73.
73.
Kwa sababu nilistaafu mwaka 2006 na miaka 60.
Kwa bado uko safi. Tupe siri ya mafanikio mpaka unakuwa namna hii, uko ngangali.
Siri ya mafanikio ni kwamba kuthubutu. Kwa hiyo ni lazima ujitunze, ujiheshimu, ulinde afya yako, ule chakula bora, upate nafasi ya kuzungumza na kufikiri na kutafakari mambo yanayofaa kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Sasa yako mengi tunayojua, lakini hatuna nafasi ya kuyatoa kwa vijana.
Asante, nimeipenda hiyo. Nimeipenda hiyo, vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Vijavyo ndio mpaka sisi tumekukuta tena. Basi hapa tutoke sasa mzee wangu, twende tunaendelea kuvinjari na Pangani. Hii ni Pangani ya kwetu. Ili kabla hata nikusaidie mzee wangu, au lina mambo mambo kidogo. Maana nasikia wazee wa Pangani nyie, wazee wa Pangani nasikia
Sana litunze Ili ni dumu.
Ngoja kwanza, nasikia Pangani hapa wazee usiwatanie, ukiwachokoza kwambia wewe uamki kesho, uamki kweli kweli.
Hiyo haipo.
Ah bwana.
Hiyo haipo. Kwa sababu kama wewe unajua mtu ukileta kufuru, ukitukana, au ukileta mambo ambayo hayafai, jiulize mwenyewe, wala hushughulikii, utajishughulikia mwenyewe.
Pangani haongozi kwa mambo yako. Ndio wanakushughulikia. Ndio wanakushughulikia.
Kwa
Ah bwana, mzee bwana unaficha bwana. Twende bwana.
sababu watu wa huku ni wastaarabu.
Mzee anaogopa kusema kweli, watu wa Pangani, wataalamu.
Ustaarabu,
Nasikia wataalamu kweli kweli, mzee sema kweli, wataalamu.
wataalamu wapo, kwa sababu watu wanaishi,
Wapo. Ukileta jeuri kwa yeye, wakikwambia uamke uamke.
sio swala hilo, kwa sababu mambo ya fitina.
Bwana, tusimalize mondo bwana.
Tazama huyo.
Chetunichetu.
Huyu naye pia ametupokea kutoka ofisi moja na mzee wetu Leonard hapa. Uliniambia ofisi ya utalii Pangani. Uliniambia kwamba huku nje pia kuna historia. Hebu tulishe kidogo tujue kwanza jina lako pia, afu tukapata historia ya huku nje kabla tujaondoka sehemu hii.
Kwa jina, ndugu mtangazaji, naitwa Mr. Emmanuel Petro, lakini ninayo jina langu Nick Hot Hot.
Hoti hoti.
Hot Hot Tour Guide Pangani. Hata kwenye vitabu utavikuta tu.
Hoti hoti. Kwa nini hiyo jina hoti hoti?
Kwa sababu mimi nafanya kazi masaa yote tu. Wewe ukija kama hivi utaingia kazini kama ulivyokuja bila taarifa, basi tunaweza tukaondoka tu.
Au sio? Taarifa tunayo juu ya ofisi yenu kubwa, mkuu wa mkoa anajua, mkuu wa wilaya anajua, dasi anajua, sui rasi anajua.
Hawakunipigia, tulikuwa tunajiandaa sisi kuondoka, hawakuniambia sasa, lakini basi tukaamua tuwapokee.
Hii ndio hoti hoti kidogo anajaribu kututikisa. ITV kituo kikubwa bwana, habari lazima tutoe. Mzee hoti hoti, hebu niambie sasa kuhusu hizi nguzo.
Ndio. Hizi nguzo ambazo zimeshika jumba hili ziko nguzo 12. Historia inatueleza kwamba hapa Waarabu walipokuwa wamekaa hapa, hiyo enzi ya kujenga hili jumba 1810, walijenga hizi nguzo wakiwa na maana ya kuweka watumwa walitoa kafara. Kila nguzo moja moja alizikwa mtumwa mmoja. Kwa hiyo nguzo 12 zilizikwa watumwa 12. Tulipouliza na kupeleleza kwa nini walizikwa, walisema walitoa kafara. Nadhani kafara unaelewa mtangazaji.
Na walizikwa wakiwa hai wamekufa.
Walizikwa wakiwa hai, na mfano wa wazikaji wao walikuwa wamesimamishwa hivi.
Kwa mtu anachimbiwa shimo anasimama hivi.
Achimbiwa shimo anasimama hivi. Akishakumaliza kusimama hivi anatukiwa hayo madongo wa mfinyanzi na mawe.
Kwa kama mimi hapa ndio hivi, huku anakuwa macho amefunga.
Kwa hiyo mpaka unakuja mpaka likapanda mpaka kule juu.
Udongo unakuja huku.
Kwa hiyo tukasema hii ni history nzuri ya kuelewa katika historia yetu kati ya ule ukoloni wa kuuzwa watumwa, ikawa ni nzuri sana kuipata. Na kwa ujumla kwamba mpaka
Mpaka leo.
leo tuna history ambayo wanapiga kelele humu ndani.
Hapo sasa. Humu ndani
Alafu pia kwa wafanyakazi wa kiserikali baada ya utumwa baada ya sisi wa Tanzania Tanganyika kuchukua utawala, kwa hiyo hata wafanyakazi wanaofanya humu ndani inasemekana kwamba huwa wanasikia sikia vikombe vinalialia au harufu ya kahawa inagongana gongana. Alafu pia hata wali huwa wanausikia unapikwa mpaka leo.
unapikwa mpaka leo.
Kwa hiyo subiri kidogo nikupe utamu unaoendelea. Kwa history hiyo ya harufu harufu hizo tunao wafanyakazi ambao
Mimi nitabaki leo hapa hadi usiku nione.
ili usione. Sasa nataka tu kidogo kukupa kwamba historia hiyo bado ipo, lakini kwa sasa hivi sisi hatuna shida ya kupigana na Waarabu au waliobakia, kwa sababu sisi tumetawala. Nchi yetu ni amani na ni peace. Lakini ninachotaka kukuambia kwamba hata wafanyakazi wanaofanya humu huwa wanahisi.
Humu nimeona kuna ofisi ya vitambulisho vya taifa.
Exactly.
Mfanyakazi, bwana ngoja, kuna mfanyakazi. Wanasema lisemwalo lipo, kama alipo laja, na wanasema siku zote lazima ushuhudie ndio uamini. Bwana njoo.
Sasa kabla sijakupa mfanyakazi, nikupe utamu mwingine hapa. Unaelewa maana hizi stage kabla hajakuja huyo mfanyakazi.
Kwanza njoo kwanza uje karibu na sisi hapa. Huyu ndo atatuthibitishia kwa sababu anafanya kazi. Unajua mtumishi wa serikali hawezi, inawezekana hawezi kusema uongo. Anakaa hapa atatuambia hizi ngazi.
Hizi ngazi hizi wana maana kwamba walikuwa wanapumzika wale wakubwa, kuanzia Waarabu, Wajerumani na Waingereza na sisi wenyewe wa Tanzania. Wataka nikuonyeshe jinsi tunavyopumzika kidogo?
Hebu twende.
Hii haitaumia hii. Hii haitaumia. Walikuwa wana relax namna hii.
Yaani Wajerumani Waarabu wenyewe wamerelax, au wakina Abushiri, alafu wakaja Wajerumani, alafu wakaja Waingereza, alafu wakaja na sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia Waarabu, Waingereza, Wajerumani na Waingereza na sisi wenyewe wa Tanzania tuna relax hapa. Hatua vitu hapo piga mitoto.
Bwana njoo bwana. Bwana ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ronald Makwaia. Ronald Makwaia.
Ronald Makwaia. Yule mzee anaitwa Leonard, wewe Ronald Makwaia.
Ronald, naam.
Ni mfanyakazi wa NIDA ndani.
Ndio.
Hebu tuthibitishie alichosema hoti hoti hapa.
Ni kweli hili jengo lina maajabu ajabu mara nyingine. Mimi huwa nachelewa mara nyingine kutoka, natoka usiku saa 1:30 saa 2, lakini ikishaingia giza unaanza kusikia harufu ya wali. Hiyo nimeisikia mwenyewe mara nyingi tu, sio mara moja wala mara mbili.
Ubwabwa pilau ama wali wa nazi?
Wali tu, wali wa kawaida.
Wali wa kawaida. Bwana wali nazi unanukia humu. Bwana kama ujala ukija huku unaonekana wali la harufu tu.
Hapana, unasikia harufu tu.
Na vitu vingine vimbwanga vya ndani.
Kuna hii upande wa pili wa ofisi natumia kama strong room kuwekea mitihani na nini kule, lakini ikiwa wakati wa mitihani kwa kuna polisi wawili wao wanalinda asubuhi na wengine usiku.
Kule. Mbona kuna nondo nondo.
Wale wa usiku wao wanasema wanasikia kahawa, harufu ya kahawa na vikombe, sauti ya vikombe kama vinagongana. Ile hiyo awali mimi nimeishuhudia, nimeisikia kabisa mimi mwenyewe.
Haya ndo vituko visa mkasa vya jengo hili. Yawezekana ni ile kafara. Yawezekana ni ile kafara wale watu waliozikwa wakiwa wazima.
Exactly, ndio hiyo imani yetu tunaenda nayo.
Sasa Pangani sinaheshimika mzee wangu.
Ndio.
Kwa mambo yetu yale.
Kwa mambo yetu yale yanaheshimika, baki kidogo uonyeshwe.
Inaheshimika.
Mpaka hii hawa tu kwa sababu ni jengo la utawala sasa, ili mpaka makao nini serikali sisi wenyewe tunasema kwamba tunataka tuvunje tuangalie, lakini walisema serikali itakuja kutoka Museum Dar es Salaam, watakuja na vyombo vyao vya kupima, wataangalia, watajua kama hiyo mifupa ya watu bado iko mpaka sasa hivi.
Sasa unashindwa kutoa hii. Acha serikali haiamini uchawi. Itakuwepo, itakuwepo. Tunaondoka hapa kwenye jengo ama boma la Mjerumani wa kwanza kwanza wale ambao waliingia huku Tanga. Elewa kwamba Tanga ina visa vyake na historia yake, elimu ilizaliwa huku, lakini pia Wajerumani wa kwanza walifika hapa baada ya kutoka kule Zanzibar, walifika Tanga manake. Kwa Tanga ni Tanga kweli kweli, shamba Tanga ni shamba, na sisi tunaendelea kuvinjari. Tuko Pangani bado na timu yangu nzima tunaendelea kuvinjari. Tuondokeni, tunaenda wapi?
Sasa hivi tunaelekea kuona minara ya ushindi kati ya Wajerumani, Waingereza na sisi wenyewe wa Tanzania.
Minara Ushindi. Sawa sawa sawa, Minara Ushindi. Ili kablasha la mzee Leonard atakakupa wewe sasa.
Mimi naona kwangu.
La kwako. Haya, bwana usiondoke, tunaondoka bado Pangani, unatoka Bomani unaenda kwenye Minara Ushindi pamoja.
Hili unaliona ni jiwe. Jiwe hili limewekwa ni mnara wa ushindi kati ya Wajerumani na Waingereza. Na jiwe hili liliwekwa kwanza kabisa na Mjerumani. Mjerumani alipomkamata Abushiri kutoka kwenye lile jumba kubwa akamnyonga tarehe 15 Desemba 1889 ndio ulikuwa mwisho wa Abushiri. Kwa hiyo Wajerumani walipochukua ushindi wakaja hapa wakaweka jiwe hili wakajenga, alafu wakaweka nembo. Hii ni nembo ya Wajerumani iliyoanza kuwekwa. Waliweka nembo hii chini ya mwenye mamlaka amiri jeshi wao ambaye alikuwa anaitwa Dr. Hermann von Wissmann. Ndio walikuja kuongoza kuweka mnara huu, lakini jina kamili ambao alikuwa anaongoza kwenye ushindi hapo lilikuwa limeandikwa Kaisa Williams, kama tunavyomuona hapa. Kaisa William wa 11, maana yake kwa kilimu wa pili. Hapa waliandika Kaisa William hapa, crown ya King Joe, ya crown ya Kaisa William ilikuwa hapa, maana yake ya eagle, walitumia crown yao ilikuwa eagle. Hapa waliandika Kaisa William, jina unaliona hili kwenye picha ndio lilikuwa hapa. Hapa ndio waliandika 1889. Walipokaa hapa mpaka 1916, baadaye Waingereza walipokuja wakawapiga Wajerumani kutoka katika jumba lile kubwa ambao tumetoka Boma, wakaja hapa, walipoona nembo ya Kaisa William wakaing'oa, wakabandua bandua, wakaandika wakwao, wakaandika GVR. Maana yake ya GVR ni King George, V maana yake ni tano, R maana yake ni serikali yenyewe, maana yake ni utawala wa King George, on the reign on the King George, utawala wa tano wa King George. Kama tulivyo sasa hivi wa Tanzania tuna utawala wa tano wa Tanzania chini ya uongozaji John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wetu wa sasa.
Huu mto unauona, huu mto ni kipato kikubwa kwa Pangani. Huu mto unatokea Kilimanjaro. Kutoka Kilimanjaro unaishia kule kwenye bahari ambapo kuna makutano ya mto na bahari. Kuna chuma ambayo inaonyesha mahali ya mto unapoishia na bahari inapopiga mto huu kurudi. Kwa hiyo ni uchumi mkubwa wa Pangani. Wananchi wa Pangani wanavua samaki kwa mto Pangani, na pia wanavua samaki baharini. Na pia ndani ya huu mto huko mbele tutakwenda kuwaonyesha vipato vikubwa vya Pangani ambavyo vinapatikana, utaviona mwenyewe kwa macho. Lakini nataka kusema kwamba nazi zote zinatokea upande wa mto wa Pangani. Na huu mto umetokea Kilimanjaro ni kilomita 238 au maili 400. Kwa hiyo unaweza kukokresh Mpare. Sawa sawa. Na baada ya ushindi sasa sisi Mwalimu Nyerere hakutaka kuondoa huu ubao, akasema jengeni ya kwetu. Kwa hiyo ya kwetu ikajengwa baada ya Waingereza, sisi tukajenga ya kwetu mnara wa Uhuru ambao ndio ule pale unaoonekanika pale, ambao una bendera ya rangi nne ikimaanisha kwamba ndio bendera ya Tanzania.
Bado niko eneo la pwani ya Pangani, wilaya ya Pangani, moja kati ya wilaya ambazo ziko mkoa wa Tanga. Mtazamaji wa ITV, hii ndio Chetunichetu, kitabaki kuwa chetu. Tunajaribu kuvinjari na kuona yale ambayo yamejificha, na ukiangalia ni mlundikano wa nazi ambazo bado nyingine hazijafuliwa, lakini kule kuna makumba ama makumbi kwa nazi ambazo zimeshafuliwa. Na hapa mimi nimeshika moja kati ya kumbi sijui ama kumba, nikikutana na wataalamu wenyewe wataniambia. Uchumi wa Pangani kwa asilimia kubwa yamkini yawezekana unategemea zao hili la nazi. Je, linapewa thamani inavyotakiwa ama ni nini? Bado niko na mtaalamu wangu hapa ambaye tunasafiri pamoja kutoka ofisi ya utalii pale wilaya ya Pangani, anazidi kutujuza. Bwana, hapa umeniambia ni eneo la Kumba.
Hili ni kumba, wanaita kumba wenyeji kwa sababu kuna matakataka mengi yanakuja, alafu pia haitoshi nazi zinaletwa hapa kwa ajili ya kubanguliwa, kutolewa makumbi.
Eneo la Kumba. Kwa nini? Kwa nini umepewa jina hilo?
Kwa hiyo wakajumlisha kumba.
Kwa hiyo makumbi akiwa mengi wasema makumba. Kwa hiyo kaza neno kumba. Uchumi wa Pangani unategemea nini?
Uchumi wa Pangani unategemea vitu saba hivi naweza kukutajia. Cha kwanza ni uvuvi, watu wanavua baharini na mtoni. Cha pili ni nazi, kama unavyoziona ndugu mtangazaji, nazi ziko kwa wingi sana. Kwa hiyo cha tatu ni popoo, kwa jina jingine wanaita parki. Hizi ndio popoo hizi, naweza nikainama chini, wanazimenya.
Hizi hapa ambazo zimewekwa
Wanazimenya na hapa inatokea popoo. Nitazame mie sasa, hii ndio popoo.
popo.
Wanakula sana Wahindi, kisha kupigwa, kisha kupitishwa kwenye mashine ikakatwa katwa, alafu wanaongezea na vitu vyao majani majani na unga unga fulani wa poda wanakula, alafu wanatafuna. Akitafuna anakuwa na chu, yani anatema.
Au ndio ile kama kuberi.
Ndio hiyo hiyo wana mixi pamoja, lakini wakishakula ina maana anajisikia utamu, yani anakuwa kama vile analewarewa, na mara anasema Juma, peleka huko haraka sukari, Juma peleka bana hiyo mafuta haraka haraka, manake anakuwa tayari anapata ile steam ile inampandisha pandisha.
Steam. Kumbe inasababisha na hii.
Ndio inasababishwa na hiyo.
Kwa hiyo mimi hii naliwa vipi?
Huwezi kula hivyo hivyo mpaka ipite kwenye process.
Nilifikiri maki na mimi nataka nianze kumwambia ni mpiga picha yangu, nataka nianze Mbepo, weka kamera vizuri.
Jino litaondoka. Weka ile, leta mafuta haraka sana huko anazunguka, kumbe bado.
Shabani, weka vifaa vizuri. Kumbe bado, kumbe bado. Kwa hiyo hii ndio popo.
Hichi ni popo, ni kitu cha tatu. Wanakula sana wengi.
Hii inazalishwa na nini? Maana hata mimi ndo mara kwanza naziona hizi.
Hii inazalishwa kwa kutumia miti ambayo imepandwa huko Mauya, na miti yake ni hii hapa unaoiona ndugu mtangazaji. Hii ndio imeshakatwa inachimikwa hapa. Hii ndio miti. Mti wenyewe unakuwa ni mrefu na alafu ni mwembamba, unafanana fanana na mnazi, lakini wenyewe inatoa matunda haya madogo madogo. Hiki ni kitu cha tatu, uchumi wa tatu. Uchumi wa nne ni mkonge. Mkonge ulipandwa hapa Pangani 1892 na Dr. Richard Hindorf. Hiyo ni kitu cha nne. Uchumi wa tano ni agriculture in general, yani kilimo. Hapo utakula mihogo kwa wingi, mahindi na matunda matunda. Wa tano, wa sita ni wewe mwenyewe, ikiwa manake watalii, tunapokea watalii wa ndani na watalii wa nje.
Wanakuja kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi za nje, alafu pia na watalii wetu wa ndani kwa Tanzania wanakuja kutembelea kuona mji mkongwe wa Pangani. Na wa saba ni boti transport. Tunawasafirisha watalii kwa njia ya boti kutokea hapa Pangani kuelekea huu mto unakokwenda kama masaa 4 hivi. Unatazama mandhari nzuri, kuna mifereji inaingia kushoto au kulia, na pia unaweza kuona mamba ikiwa bahati, wakati mwingine tunawaona, wakati mwingine hatuwaoni. Na viboko pia wanaonekanika kwa maeneo ya mbali sana.
Viboko.
Lakini pia kitu kingine ambacho pia unaweza kuona ni nyumba ya Abushiri alikojificha mwanzoni sana wakati anakamatwa kwenye jeshi la Wajerumani.
Iko wapi?
Ni mbali kidogo kama kilomita, kama tunatembea kwa boti muda wa masaa kama 3 tunakuja. Kwa hiyo ni mbali kidogo. Huko utaona mahali ambapo handaki la Abushiri alikokuwa amejificha na akakamatwa na Wajerumani hadi akanyongwa kwa hapa Pangani. Na kwa ujumla sisi kama sisi watalii, hicho nimeshasema. Cha saba ni boti, ndio hilo nimesema. Pia tunasafirisha kwenda Zanzibar na kwenda katikati ya kisiwa kikubwa. Tukirudi kwenye hii kumbi ama kumbi, kwa uchumi wa Pangani tuna faida kubwa sana. Makumbi kama makumbi, wakina dada wanachukua kwenda kupika, yani wanafanya ni wanakoka, inakuwa ni kuni. Kwa hiyo wanaweza kupika chapati, mandazi, maharage na kitu kingine. Kitu kingine pia wakina dada wanachukua hizi, wanaweza wakafukia chini muda wa miezi 6, alafu wakija kutoa wanapata hizi nyuzi, wanabangua hizi nyuzi. Hizi nyuzi zinatumika kamba za nazi, alafu hizi nyuzi pia wanaweza kutumia carpet.
Zikitengenezwa vizuri.
Zinatengenezwa vizuri, wanatumia carpet. Hizi nazi pia kuna madafu, yale nazi zile zikishaondolewa, hizi nazi zinapelekwa kwa watu ambao ni wataalamu wa kutengeneza, wanatengeneza vifaa kwa ajili ya watalii, wanaita nazi. Kwa hiyo ile nazi kamili wanatengeneza, wakimaliza wanatengeneza pochi, wanaweza kutengeneza bangiri, cheni. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ningetaka tu kuambia uone jinsi gani wananchi wa Pangani wanavyofanya kazi kwa kubangua hizi nazi. Hizi nazi zinabanguliwa, kuna mashine yao wanayotumia kubangua nazi. Wakibangua hivi wanatoa, wanatupa. Wakibangua hivi wanatoa, wanatupa. Wanatumia chuma fulani ambacho ni special.
Hebu niambie, hizi nazi zinapelekwa wapi? Zinalisha Tanga nzima ama mpaka Dar es Salaam na sehemu nyingine?
Hizi nazi zinaisha Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Tanzania nzima kwa ujumla zinatoka huku.
Zinatoka huko.
Na kwa ujumla, kwa taarifa tunazozipata kwamba hizi nazi kama kwa mfano zikifika Dar es Salaam, masoko mengine ya nazi, ina maana kwamba kwanza wanaanza kununua wa Pangani. Kwa sababu nazi za Pangani, kwa sababu nazi za Pangani zina liquid nzuri ya utamu wa kuchanganyika na maji chumvi.
Nazi za Pangani kwanza.
Kwa hiyo akina mama wanazijua vizuri testi zao.
Kwa hiyo nazi za mikoa mingine inawezekana ukanda wa pwani hazipati soko kama nazi za huku.
Patika exactly.
Kwa hiyo labda mtazamaji pia ujue kwamba kwa ile mikoa ambayo hakuna nazi, basi nazi nyingi ambazo mnazipata huko zinatoka hapa.
Halo, njoo tupigie kwa hapa.
Ile mikoa ambayo hamna nazi, nazi nyingi zinatoka hapa. Na mtaalamu wa kutengeneza ama wa kile chuma ndio huyo hapa anakuja.
Wakufua nazi, wanasema kufua nazi. Hebu chukua nazi moja utufulie hapa waone.
Huyu ndio mtaalamu wetu atatuonyesha namna gani nazi inavyofanyiwa kazi.
Chukua nazi moja. Aha. Ona we.
Inaonekana ana uzoefu wa muda mrefu sana huyo.
Na unapoangalia ndugu mtangazaji, hivi vyote sio kwamba ni vya mtu mmoja, kila mtu ana sehemu yake.
Hivi vizimba hivi.
Vizimba hivi. Ukija hapa wakati wanafua utaona wanafua kweli kweli na kutupa.
Kwa hiyo hivi ndio inavyofuliwa hivi.
Hivi ndivyo inavyofuliwa na zinatolewa. Hii nazi, hii sasa nazi iko nzuri. Kwa hiyo hii ni marketing. Ikifika wakati wa kufua, wanapofua kuna kuja magari hapa yanapakia. Yanakwenda kuuza Dar es Salaam, Arusha, Moshi.
Bwana, hebu niambie ndugu yangu, wewe kwa siku wewe unaweza kufua nazi ngapi?
Nazi 1500
1500. Kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi?
kuanzia wakati wote saa 2 au saa 3
Yaani hizo 1500 kwa masaa mangapi unaweza kutumia?
kwa masaa kama masaa 2 hivi au 3.
Unakuwa ushamaliza nazi 1500. Nipe tano mwanangu. Yes, mwake mwake. Beba nini yako bwana uende nayo.
Ngoja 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 kwanza. Hebu gonga waone ndani ndani. Hebu gonga waone ndani ndani.
Maana ana miaka 60 unatakiwa akigonga ukaende mbali kidogo.
Alafu Hii bana ndio nazi bana. Hii mnaweza ukapewa ukanywa kidogo maji na nyingine ukapeleka nyumbani. Halo, ngoja kidogo uchukue kidogo kitu kidogo hapa.
Hiyo haina shida, hiyo haina shaka, haina shaka.
Haya basi utaletewa.
Haina shida. Hizi ndo nazi za Pangani.
Kwa hiyo hiyo yako hiyo umepewa zawadi hiyo.
Hii Hii ndo naonyesha watazamaji wetu kwamba nazi zinazosifiwa za Pangani ndio hizi hapa.
Hiyo yako hiyo zawadi ya kuna nyumbani au utapeleka. Haya, sawa.
Sasa haya makumbi haya, kwa mengine yanaonekana ametupwa huku, hayana kazi. Hebu angalia amekaa mengi. Tunajua kweli thamani ya hivi vitu.
Haya makumbi sio kwamba yametupwa. Haya unaona amekaa pale, kuna kiwanda special cha kutengeneza kamba. Kwa hiyo kipo hapa mjini. Kwa hiyo wanakuja baadaye na magari wanayachukua. Manazi haya yako mengi sana. Wanakuja wanachukua, zinakwenda kutengenezwa kamba. Kwa hiyo tunacho kiwanda. Kwa hiyo kuna pale yamewekwa pale, yatakuja kuchukuliwa.
Kwa wale wawekezaji ambao naamini nchi nyingine kwa matumizi ambayo yametajwa na rafiki yangu hapa, inawezekana ni matumizi madogo sana. Kuna nchi haya makumbi haya wanasema ni hot, ni bidhaa hadimu kweli kweli, na inatengenezwa vitu vyenye thamani kubwa, makapeti na vitu kama hivyo ambavyo vina thamani kubwa tofauti na kamba ambazo rafiki yangu amezitaja hapa. Kwa hiyo wale wawekezaji ambao yakini mnatazama kipindi hiki, ujue ITV inaonekana dunia nzima kupitia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ukiwa hata Marekani, ukiwa wapi, ukifungua tu YouTube ukiandika ITV Tanzania, Chetunichetu, utaona vipindi hivi. Hebu jaribuni kutazama kwa jicho jingine huku Pangani. Haya makumbi mwisho wa siku yao yanagombaniwa, sio amekaa tu hapa tunasubiri mtu aje kwa kuombwa na kubembelezwa, kwa kukanyagwa kanyagwa, kwamba hii ni mali sasa ambayo inaweza kuingizia Pangani pesa nyingi. Bado tuko Pangani na kama mlivyoona ni mtu ambao unafanya kazi na watu kule wako kazini pia wanatengeneza boti zao, ishara kwamba wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ikishapona wanakwenda kwenye uvuvi. Basi tunaendelea kuzunguka, bado niko na wenyeji wangu, Mzee Leonard tuko naye pia na rafiki yangu Hoti Hoti, tunaendelea kuwa hoti kweli kweli. Twenzetu.
Hapa tulipo ni mahali ambapo ni maeneo ya Mto Pangani, ambao tuna jengo moja kubwa ambayo tunaliona kwenye hii barabara hapa. Hili jengo lina history kwamba ilikuwa ni nyumba ya madaktari ambayo ikiwa chini ya amiri jeshi wao alikuwa anaitwa Dr. Hermann von Wissmann. Kwa hiyo pia ilikuwa ndio sehemu ya kulia chakula, wao wenyewe walikuwa wanakaa hapo, na pia walikuwa madaktari wanaishi humo ndani. Na mpaka sasa hivi bado linaendelea kutumika kwa kuishi watu, lakini ni watu wa kiserikali wanaokaa kwa ajili ya kufanya kazi katika upande wa Tanzania. Na tukielekea upande huu unauona mnara huu ni mnara wa simu ambao ulijengwa na Wajerumani, ikatumika ikiwa ndio simu ya kwanza kwa Tanzania au Tanzania ulitumika wakati wa mawasiliano. Na aliyejenga mnara huu aliitwa Mr. Bowman, ambaye ndio mwenye picha hii hapa unaiona. Kwa hiyo huu mnara umetumika mpaka enzi za uhuru wakaendelea kuutumia. Nadhani kwa taarifa nilizonazo mpaka 1975, na baadaye tukaanza kutengeneza simu zetu wenyewe, na sasa hivi ule mnara mwingine unaonekana ndio unaotumika kwa mawasiliano kwa hapa Tanzania. Huu sasa hautumiki, umebaki kama history. Mahali hapa niliposimama, nyuma yangu unaona ni jengo la kihistory. Hili jengo lilikuwa ndio jengo la kufugia watumwa enzi zile za Waarabu kutokea hiyo 1810. Walikuwa wanachukuliwa kutoka mikoa mbalimbali na kuingizwa kwenye jumba hili hapa, wanakaa baada ya muda fulani, alafu wanaingizwa hapa, wanatolewa hapa, wanakwenda kuuzwa kwenye uwanja wao wa kuuzia watumwa. Alafu wakimaliza kuuziwa, kulikuwa kuna jahazi moja kubwa hapa kwenye mto, walikuwa wanachukuliwa watumwa wote, wanaondolewa kutoka hapo, wanapelekwa Zanzibar, alafu Zanzibar wanapelekwa Oman. Huo ndio ulikuwa mwisho wa kumalizikia kule. Baada ya Oman walikuwa wanapelekwa nchi nyingine tofauti tofauti. Ndugu mtazamaji, maeneo tulionayo hapa kwenye huu uwanja ni maeneo ya kihistory. Upande huu unaona kuna ukuta ambao umejengwa hapa, mnara umejengwa, ni mnara wa Uhuru, maandikwa kiwanja cha Uhuru 1961 Desemba, ni wakati tumepata uhuru. Lakini kabla ya hapo tunaelekea kwenye huu uwanja ambao uko mtupu, ambao hauna kitu chochote umejengwa. Hapa ndio pana history hasa ya Pangani. Jina Pangani Kabla ya hapo iliitwa Lapta, alafu ikaja ikabadilika ikaitwa Pangenyue, ikaja ikabadilika ikaitwa Pangani. Maeneo haya ni maeneo ya kuuza, yalikuwa maeneo ya kuuza utumwa, watumwa. Watumwa wote walikuwa wanauzwa maeneo haya, na wenyeji wa hapa asili yao hasa ni Wazigua. Kwa hiyo wakati ule ambapo walikuwa wanauzwa watumwa hapa, walikuwa wanapangwa, ndio lilitokea neno panga, maana yake pangenyue, pangenyue chite. Maana yake wakati watumwa wanauzwa wanajipanga. Hata ukiangalia kwenye hii picha hapa tulionayo, walikuwa wanajipanga, ina maana kwamba wanapangwa kwa kuuzwa chini ya utawala wa Waarabu. Wakiuzwa, yule kiongozi wa watumwa anaeleza panga, pangenywe chite, maana yake sasa jipangeni tuondoke. Kwa hiyo wanapanga kwa mstari kama unavyoona hata kwenye hii picha inaonekana, wanapangwa kwa mstari wote huu watumwa, alafu wanaondoka wanapelekwa hapo kwenye bandari tulipotoka. Palikuwa na jahazi moja kubwa sana, wanachukuliwa watumwa wanapelekwa Zanzibar, alafu wanapelekwa Oman. Kwa hiyo neno asili Panga limetokana na Wazigua kwa sababu wenyeji wa mji huu walikuwa Wazigua. Tulipopata uhuru, Mwalimu Nyerere akawabadilisha akasema msiite Pangenywe tena, kwa sababu jina hili la Pangenywe limetokea na watumwa. Kwa hiyo tuliite Panga Pangani, Panga Pangani. Kwa hiyo hii ndio Pangani ya sasa inayoendelea. Kwa hiyo hii ndio history fupi ya hapa maeneo ya kiwanja cha Uhuru. Mahali hapa tuliopo waliita Indian Street, yaani ni mtaa wa Wahindi. Enzi hizo za zamani Wahindi wengi walikuwa wanakaa maeneo, wanafanya biashara zao maeneo haya kote mpaka kule, na ilikuwa kwamba Wahindi walikuwa wengi sana, ndio maana wakaita Indian Street wakati wanafanya biashara zao. Hapa nyuma yangu unaangalia kuna jengo moja kubwa ambalo limejengwa 1910, ndiyo ilikuwa jumba moja kubwa la Wajerumani, nao walikuwa wanaishi hapo wakifanya shughuli zao. Na huu mtaa mpaka sasa hivi bado unaitwa mtaa wa Indian Street, kwa maana ya kwamba hili jina bado halijafutika. Lakini pia hakuna Muhindi hata mmoja amebaki. Wahindi wengi wameondoka mtaa huu, wamekwenda, unaweza kuwaona Tanga, Dar es Salaam na maeneo pengine. Sasa hivi wamebakia wenyeji wenyewe ndio wanafanya biashara zao.
Moja kati ya maendeleo makubwa Pangani ni uwepo wa boti kubwa na nzuri inayoweza kuwavusha wananchi na magari yao kwa usalama kabisa kuelekea kijiji cha Bweni, kwenda Saadani, Bagamoyo na kufika Dar es Salaam. Uwepo wa bandari ya kisasa kumeifanya Pangani kuonekana katika uso wa dunia, huku shughuli za uvuvi zikiendelea kwa amani. Wenye mji wao wanasema Tanga hawaloweki nguo, bali nguo zako utaziloweka mwenyewe.
Kuna usemi ambao watu wengi wanasema tangu zamani mpaka sasa kwamba wanawake wa Tanga wanaroweka nguo. Mimi nasema sisi wanawake wa Tanga haturoweki nguo. Utaziroweka mwenyewe kutokana na yale ambayo unafanyiwa. Mwanamke wa Kitanga ukirudi nyumbani kakupakia hina, ukikaa hapo kakuandalia, mikono unanawishwa na sabuni, umemaliza kula miguu au taka kulala pia miguu inaoshwa, unaona. Kwa hiyo mimi niseme sio kweli kwamba sisi wanawake wa Tanga tunaroweka. Unaziroweka mwenyewe kutokana na yale mambo unayofanyiwa, pengine hujawahi kuyaona.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.